Habari zenu wapendwa, kwa majina naitwa Liz Awuor Kabunde, mshiriki wa Ziwani SDA Church. Kwa njia kipekee na kukaribisha kwa sherehe yangu. Harusi itakuwa tarehe 28 mwezi huu wa 11 mwaka ni 2021. Na kukaribisha Ziwani SDA Church, tuje ushuhudie harusi hii ya kipekee, na baada ya hapo nitawakaribisha pia kwa chakula cha mchana. Na wakaribisha chakula ambacho kitakuwa pale ni biriani. Kama wewe si mlaji wa biriani jamani, usije, utajisumbua bure. Lakini kwa wale wageni wangu kutoka Nairobi nawakaribisha Ziwani, nawapenda. Jinsi mlivyotukaribisha tukiwa Mathare North, tulifurahi sana. Nasi pia watu wa Ziwani tunawasubiri mufike, na tunaomba kwamba mnapokuja mtuletee, mkuje na wimbo moto moto, vitu ambazo zitakazo tu uwisha nasi pia tukumbuke jinsi tulivyokuwa tukiimba Mathare North. Wasafiri Family Melodies nawakaribisha tena sana. This is the place to be and I'm very much humbled to see you and I'll be very happy. Kando yangu niko na dadangu anaitwa Nana. He's a special friend. Naomba yeye pia aseme neno kuhusu hii harusi.
Amjambo, harusi tunayo hatunayo? We have, we have not. Jamani, jamani, msikose, harusi ni Sunday. Amewapatia tarehe ndefu. Next Sunday, next Sunday fika twala biriani. Yani biriani aliwa na mkono, tuko 001.
Hatuna vijiko.
Hatuna vijiko jamani, msibebe vijiko, twala na mkono. Au mwasemaje? Eh? Ndivyo?
Ndivyo.
We have, we have not. We have, we have not.
Ndio yule mzee wa kanisa, ndio yule.
Aya, sawa.
Ngoja.
Nakubaliana na hayo yote, lakini mzee wa kanisa wa kujitakia sijachaguliwa jamani,
Hivi una jambo gani, una jambo lipi kwa dada yule anayetaka
lakini nakubaliana na hiyo yote. Huyu msichana tumeimba naye miaka mingi sana hii kwaya. Jamani, wakati umefika,
tabasamu la kishua?
linaenda, amepata mwenyewe. Letu ni kuwatakia kila raheli, wapendane
For better for worse.
katika raha na katika joto, katika raha na shida, wewe si joto. Lakini yote 10, yote 9 la 10 ni upendo jamani. Hii Sunday tutakuwa hapo Ziwani Church Choir, Ziwani AY, Ziwani Great Hope, Ziwani Golden Talents, Wasafiri, Mathare AY ndani ya nyumba. Hao wote watakuwa jamani. Sunday itakuwa ni kujaza kujaza, tukingojea. Alafu MC Lamek Onoka atakuwa ndani. Nyakwar Nyarbitrish Gini wase wewe.
Kwa majina ni Thomas George Onyango. Nilibahatika kuweza kuchaguliwa kama mmoja wa wazee wa kanisa mwaka 2022 hadi 2023. Sasa nashukuru sana kwamba pia ni kazi ya Mungu. Niko katika kwaya, kikundi cha kwaya Ziwani, na tunashukuru tukufanyia Mungu kazi. Na pia siku hii ya Liz ni siku yake muhimu sana, wakati ambao anaruka kuanzia kuacha ukapera na kwenda kuolewa, kupata mume. Tunamtakia kila laheri na wawe na siku ambayo yenye fanaka na kufurahia, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Asante sana.
Asante sana kwa kunipatia fursa hii. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mungu kwa kunipatia nafasi ya kuwa katika kufanya kazi katika kundi la Mungu, hasa Ziwani Kwaya. Dada Liz nimemjua kwa muda sasa, na uchaguzi ambao amechukua ni uchaguzi ulio bora zaidi, na katika jitihada zake zote Namtakia kila la heri. Naomba kwamba siku yake ikapate kufana, akapate kupata mibaraka ya kipekee kutoka kwa Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba anasema kwamba anayepata mke apata kitu kizuri. Wacha mimi pia niseme kwamba anayepata mume apata kitu kizuri. Kwa hiyo dada Liz, Mungu azidi kuwabariki katika uchumba wenu mtakapoanza, na mzidi kupendana. Asante.
Nashukuru sana. Majina yangu naitwa Mama Rachel Sure, ni director wa kwaya Ziwani. Mimi ni director mdogo, James Ondusa akiwa wa kwanza. Na Liz ni mtoto mzuri, tumekaa naye kwa kwaya, ni mchangamfu, anapenda kucheka na kuimba, kufanya kazi yake kwa bidii. Nimemjua muda mrefu akiwa kiongozi ya wanayouth pia, pamoja na kuimba katika Ziwani kwaya, na ni mtoto anaongoza na ujasiri kwa uongozi wake, na ninaamini kwamba akifanya harusi yake, Mungu amfanikishe akae vizuri kwa ndoa yake, awe muombaji katika kuombea familia yake changa yenye atakuwa nayo, na Mungu amsaidie aendelee hivi hivi, maana Mungu amempa hekima ili akaweze kuwa kutoa familia nzuri katika maisha yake. Namuwishia mema, na sote nawalika wanakwaya tuchangamke na kanisa nzima kwa ujumla. Karibuni sana.